Habari zenu wapendwa, karibuni katika kipindi hiki. Leo nipo kuna kieneo kinaitwa Montauk. Huku Montauk bwana, mambo ni moto, mambo ni moto. Nafikiri ndo mwisho kabisa wa jiji la New York. Watu wanafurahi, watu wanaogelea, naona watu wanaishi maisha ya raha kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii nchi vile ambavyo imetengeneza mazingira mazuri yanayofaa na yanayovutia kwa ajili ya watu wake. Nchi inayopenda watu siku zote huandaa mazingira mazuri kwa ajili ya watu wake. Na nina imani hiyo hata kwetu tunajitahidi, tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba watu wetu, kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi maisha ya raha. Na tuendelee kuwa hivyo, tuendelee kuthaminiana, na hilo ndo la muhimu sana. Unajua tuna tatizo moja la kuchukuliana kirahisi rahisi na kiwepesi wepesi. Sisi watu weusi tuna tabia hiyo ya kutothaminiana. Kwa hiyo ila ninaamini maisha yanavyoenda na mbele tunavyokwenda, tutafikia hatua tutatambua umuhimu na thamani ya mwanadamu. Na hii swala la kuchukuliana kiwepesi wepesi na kumwona mtu mwingine kama si chochote si lolote litafikia mwisho na litafikia tamati. Nina imani hiyo, nina imani kubwa sana sana sana, kwa sababu najua bwana, tumepitia mambo mengi, tumepitia hatua nyingi, tumepitia katika vikwazo ambavyo vilitufanya tufikie hatua ya kuonana kama sisi kama tumbili tu, na tukaanza kuishi maisha ya kitumbili tumbili. Tunamuona mweusi mwenzako kama yeye ni tumbili tu, yani sio binadamu, hana uhai na thamani yake, yani haina chochote. Unamkamata, unamfanya vyote unavyofanya, yani unajiona mimi ni mimi, hakuna mwingine zaidi yake. Ila sasa hivi naona tunabadilika, na tuendelee kubadilika, na tuendelee kuwa watu ambao kweli ni wanadamu na tuishi maisha ya kibinadamu. Leo mimi niko huku, mke wangu kanitoa kidogo, na nimeweza kuona mambo mazuri, nimeweza kufurahia na nimejihisi kwamba haya mambo bwana yangekuwa kwetu. Unajua kuna hali fulani hivi unakuwa nchi za watu afu natamani haya mambo yangepatikana nchini kwako. Natamani sana ningekuwa na vitu kama hivi, lakini ndio vile tena siwezi, ila ipo siku na imani, sikati tamaa kwamba ipo siku itafikia, tutapata vitu kama hivi na tutaishi maisha ya raha. Tuendelee kupiga kazi waungwana. Naona juhudi zenu, naona mnavyopambana, naona mnavyoing'arisha nchi, naona mnavyothamini mazingira, naona sasa hivi hata nchi inaonekana safi, hakuna matakataka kutupa ovyo ovyo. Kwa hiyo tunapiga hatua kimbola mbola, mbola mbola tutafika tu. Sio lazima kila kitu kifike kwa wakati huo huo. Taratibu tutasonga, tutafika, na nafikiri kuna vitu vingi ambavyo mpaka sasa hivi vimetupandisha sana chati, hasa uwezo wa kuthamini wanyama na kuwapatia eneo. Nafikiri ni mataifa pekee ya Afrika ambayo yameweza kufanya hilo swala. Nchi nyingi za Ulaya hazina eneo kwa ajili ya wanyama. Wamewaweka wanyama kwenye vifungo, wapo ndani. Wanyama wapo ndani kwenye macages. Lakini sisi tumeweza kutenga ardhi ambayo wanyama wanaweza kasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na hilo limetupandisha chati. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa hivyo, na tuendelee kuthamini, na tuendelee kuheshimu mazingira, na tuendelee kuwa wasafi kama hivyo, kutupa takataka ovyo. Nafikiri naona jiji la Dar es Salaam linavyong'aa ni ishara tosha kwamba watu wameelimika. Watanzania wameelimika, sio utani. Yaani mimi nimewaheshimu. Watanzania wanajua kila kitu, wanaijua dunia utafikiri. Yaani mtu anaweza akakuhadisia Ulaya ilivyo, utafikiri amefika, kumbe hajafika. Na hicho ndo kinachomaanisha kwamba watu wanaitambua dunia. Yeah, nimekubaliana na nyinyi jamani. Tuendelee kwa hivyo, naomba uibonyeze kitufe ili uweze kupata kila siku nikitoa video zangu uweze kuzipata.
Uweze kuelewa chochote ambacho mimi nakiongea, na mara nyingi wanaongelea mambo ambayo yanahusu jamii, ni mambo ya kuelimisha na kufahamishana na kutiana moyo. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, bonyeza hicho kitufe chekundu, kila siku nikitoa uweze kunipata. Asante, na hivyo ndivyo utakavyoweza kuniunga mkono.